Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza. Amenitengeneza huyu baba. Amenibadilisha. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza. Amenitengeneza huyu baba. Hey. Amenipenda kuliko nilivyofikiri. Amenitunza kuliko nilivyodhania. Alinitoa.
Karibuni wapendwa nyumbani kwa Baba yetu, tupate nafasi ya kumpelekea nyimbo za sifa, maombi na sadaka zetu. Mungu atasema nasi kwa neno lake la uzima, lakini pia atatubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya mwisho katika majira haya ya ufunuo, tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 50.
Tutasoma kwa kupokezana mstari wa kwanza hadi wa sita. Mungu, Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake.
Kutoka Sayuni ukamilifu wa uzuri.
Mungu wetu atakuja wala kunyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote.
Ataziita
Akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena ni wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke, tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Zaburi yetu na antifon ukurasa wa 283 kwa 380.
Tupungiana mikono huku tukiimba mahali ni pazuri. Aya siku ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo, ambayo ni siku pia ya kung'aa kwa Yesu Kristo, yasema Mungu alisema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Tumuombe Mungu. E Bwana Mungu, mwanao pekee aligeuka na kung'aa sana aliposimama na mababa wa kale katika mlima mtakatifu. Twakusihi neno lako ling'ae katika giza la ulimwengu huu, ili mwishoni tuuone utukufu wako katika ulimwengu ujao. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Shaka kaeni kwaya. Tukiwa tumesimama tusikilize somo letu la pili kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho mlango wa 3, tutasoma mstari wa 4 hadi ule wa 11. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho mlango wa 3 mstari wa 4 hadi ule wa 11. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa ajili ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu.
Huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa kwa kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli wakaweza kumkazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi. Kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaao ina utukufu. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na mwamini
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, umoja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Amen. Karibu Bwana.
Deni twalipiwa deni, twalipiwa deni, deni twalipiwa, twalipiwa deni, twalipiwa deni, deni twalipiwa, twalipiwa deni, twalipiwa deni, deni twalipiwa, twalipiwa deni. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo, tutamwona ajapo. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo, tutamwona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamwona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamwona ajapo. Je, nawe ndugu uko tayari? Je, Bwana atakukaribisha kwenye mji mzuri pasipo na dhambi? Tutamwona ajapo. Je, nawe ndugu uko tayari? Je, Bwana
Kukaribisha kwenye mji mzuri pasipo na dhambi, tutamwona ajabu, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajabu, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamwona ajabu. E ndugu, umeitika wito ili Yesu awe Mwokozi wako. Dunia inapita na fahari yake, tunamngojea Bwana. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajabu, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajabu, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajabu, tutamuona, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajabu, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni matangazo ya ushirika siku ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo leo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Zaburi ya 150 mstari wa kwanza. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana awabariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu. Tangazo la pili, wanafunzi wa kipaimara mwaka wa kwanza wanapokelewa leo katika ibada ya saa 4 kanisa kuu la magereza. Mkutano mkuu wa 31 wa ushirika utafanyika tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023. Idara na vikundi vyote ambavyo havijaleta taarifa waziwasilishe ofisini kufikia tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mungu akipenda tutamshika mkono Mchungaji Lawrence Shirima tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023. Idara, vikundi na watu binafsi tunaombwa kujiandaa kumshika mkono mchungaji wetu. Wakristo wote tunakaribishwa kwenye vipindi vya masifu ya asubuhi, Morning Glory, kila siku muda kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 1 asubuhi.
Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru mzee wa usharika ambaye ameweka matangazo hayo mbele yetu kwa ufasaha mkubwa, lakini zaidi tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametulinda toka tulipoachana Jumapili iliyopita. Tumekwenda kila mtu katika majukumu yake, tumefanya hiki na kile, na Mungu kwa huruma yake ametushika kwa mkono wake wenye nguvu.
Ametuamsha tena asubuhi ya leo na kutupa roho ya ibada, ndio maana tuko hapa. Mungu ameendelea kutupa zawadi ya marafiki, kaka na dada katika Kristo. Ungalifika ibadani ukajikuta uko peke yako na mchungaji, ibada ingekuwa ngumu sana. Lakini Mungu amekupa marafiki wanaokuzunguka, na kwa ajili hiyo ni kuombe mkaribishe jirani yako, mpe zawadi ya tabasamu, mwambie ninakupenda na Yesu anakupenda. Karibu kwenye ibada ya leo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tuendelee kupendana pamoja na jirani yake, na ibadani ni mahali kwa upendo. Hata kama ulikuwa kwenye misukosuko huko ulikotokea, umefika ibadani, kaa katika utulivu na Bwana, ujue kwamba Mungu anakupenda, Wakristo wenzako wanakupenda. Haleluya. Jambo la pili, fika kwa furaha kabisa, maana Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa afya, Mungu amekupa baraka nyingi. Kwa hiyo tumtumikie Mungu wetu kwa furaha kwa kadri alivyotubariki.
Tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba kwa pamoja wimbo wa 289, 289.
Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zitukalie sisi sote wakati huu tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu na siku zote za maisha yetu. Amen. Neno la Mungu ni kama lilivyo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, mlango ni ule wa 9 mstari wa 28 hadi ule wa 36, na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, Lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Umetulinda, umetutunza, umetuongoza, umetubariki, na leo imekupendeza kutuleta katika nyumba yako, mahali ambapo unapenda kukutana nasi. Tunakuomba Mungu, kutana na haja za mioyo yetu, kutana na mizigo yetu, kutana na furaha zetu. Wale ambao wamefika na madhaifu ya kimwili ukawaponye kwa huruma yako. Wenye mahangaiko katika nafsi, e Mungu, ukawashindie katika yote, na tupe mwongozo wa neno lako, maana neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Na sasa Mungu, tunakuomba ubariki kusikia kwa watoto wako na kunena kwa mtumwa wako, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Nitumie tena fursa hii kuwasalimuni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Jumapili hii tunatafakari habari ya kung'aa kwa Yesu ambapo kulitokea pale mlimani alipokuwa na wanafunzi wale watatu. Na nikapenda niwakumbushe sana katika Jumapili hii jinsi ambavyo dunia ya leo imekosa utulivu. Na nikapenda niwakumbushe sana katika Jumapili hii jinsi ambavyo dunia ya leo imekosa utulivu. Ni dunia ya kelele nyingi. Mara nyingi barabarani kunapita magari na maspika makubwa na matangazo, lakini pia watu wanaongea kwa jazba, hata akiongea kwenye simu hakuna utulivu, anakuwa kama anagomba, anafoka. Na wakati mwingine hata wahubiri hawahubiri kwa staha, wanahubiri kwa makelele na maspika makubwa. Katika mazingira tunamoishi, wakati mwingine nyumba za majirani zetu, kama sio magomvi ya ulevi, ni sauti kubwa za redio au matelevishen, na hata nyumba zenye vijana hakuna utulivu. Kama ni television inafunguliwa kwa sauti ya juu, kama ni sabufa inafunguliwa kwa sauti ya juu, kwa hiyo hakuna utulivu. Lakini pia kwa ajili ya changamoto nyingi za kimaisha, watu pia hawana utulivu katika nafsi zao. Ni jambo la kawaida kukutana na mtu anatembea barabarani anarusharusha mikono, anafanya nini, na wakati mwingine hajui hata kama yuko barabarani, karibu atagongwa na gari. Na wala tusiwatukane wala tusiwazungumzie kwa lugha ngumu. Ndio mazingira yalimo, ndio mazingira yalivyo kwa sasa. Waswahili wanasema dunia imekuwa tambara bovu, na mjomba anasema aheri ya jana kuliko ya leo. Kwa ajili ya uharibifu wa mazingira, hata hali ya hewa haitupi utulivu. Ni mahangaiko ya joto la kutisha, au wakati mwingine upepo unavuma na vumbi la kutosha, na mvua ikinyesha basi ni mvua ya maafa. Ni katika mazingira hayo ambamo neno la nabii Isaya anaposema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, neno hili lina umuhimu mkubwa sana. Tunahitaji neno la utulivu katika nafsi zetu. Kupitia somo hili la Jumapili hii tunakumbushwa nguvu ya maombi na umuhimu wa maombi katika kuleta utulivu katikati ya dunia hii na maisha yenye changamoto nyingi na dhoruba za kila aina. Mwokozi wetu Yesu Kristo, baada ya mahangaiko ya mchana kutwa na kusongwa na umati mkubwa wa watu, anaamua kwenda mahali pa utulivu mlimani kuomba. Na ili apate faragha ya kutosha, anapunguza hata idadi ya wanafunzi. Mnakumbuka Walikuwa 12, amewapunguza, ameondoka na watatu tu. Bila shaka anahitaji utulivu wa kutosha katika kuzungumza na Mungu. Katika faragha hii ya maombi pale mlimani wanaonekana watu wawili muhimu, Musa ambaye anawakilisha Torati na Eliya ambaye anawakilisha manabii. Hawa walikuwa wamekwisha kutwaliwa kabla, lakini katika faragha ile ya maombi wanajitokeza tena, na hawa wakawa wanang'aa, na mng'ao ule ukaonekana pale mlimani mbele ya mashahidi wanafunzi wale watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Na si hivyo tu, sauti inasikika kutoka kwenye wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Tabia hii ya maombi ni tabia ya Bwana Yesu. Mnakumbuka wakati ule kabla ya kukabili msalaba, alihitaji nguvu ya pekee kukabili mazingira yale, na ndipo alipojitenga tena, na sasa haendi mlimani, anakwenda kwenye bustani ya Getsemani, lakini anawachukua wanafunzi wale wale, Petro, Yakobo na Yohana. Na faragha hii pia ilikuwa faragha ya maombi. Katika maombi yale malaika anatokea, anamtia nguvu, na baada ya kupata nguvu ya ziada anawaambia wanafunzi, sasa twendeni, ninaweza sasa kukabili mazingira yanayonisubiri. Injili ile ya Luka mlango ule wa 22 mstari wa 40 na kuendelea. Ndugu zangu wapendwa, nimetoa mifano hii miwili ya Bwana Yesu ambaye sisi ni wafuasi wake, ambaye yeye ni kielelezo chetu. Ametenga muda kwa ajili ya maombi, na ikiwa ndivyo, sisi pia twapaswa kutenga muda kwa ajili ya maombi. Mara nyingi Wakristo tunahitaji nguvu, lakini tunakipuuza kile kinachotupa nguvu. Katika ulimwengu huu wenye mahangaiko, ulimwengu huu ambapo shilingi imeota matairi, ulimwengu huu wenye changamoto za hapa na pale, hatupati muda wa kuomba. Ndugu zangu, tunahitaji muda, tena muda wa kutosha kuomba. Kama tunahitaji upenyo katika maisha haya, ni muhimu kuomba. Maisha yamejawa na uchovu wa aina nyingi. Tuna magonjwa ya kutisha ya binadamu, ya wanyama, ya mimea. Tuna ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, na hata kama wamesoma vizuri. Na changamoto hii sio kwamba inawagusa vijana tu, pengine wazazi ni wagonjwa kuliko vijana wenyewe, na kwa bahati mbaya wale walioajiriwa zamani wanasema vijana wajiajiri, lakini wenyewe hawako tayari kuondoka kwenye ajira. Na huu ni msiba mkubwa na si jambo jepesi. Kila mzazi anaelewa. Umejitahidi, umefunga mkanda, umeuza hiki na kile, umempeleka mtoto amesoma digrii ya kwanza, digrii ya pili, halafu anakaa hapo nyumbani anakuambia mzee, sina chupi. Si jambo jepesi, sio jambo jepesi kwake, wala sio jambo jepesi kwetu, na wala sisemi kwamba ni jambo jepesi kwa watawala. Tunahitaji sana maombi. Kama tunataka upenyo katika jambo hili, tunahitaji maombi ili Mungu afungue pia ufahamu wa viongozi wetu katika kubuni na hata kuwezesha sekta binafsi ziweze kuwapokea vijana hawa wengi ambao wanazalishwa katika vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetiwa moyo sana na waziri wa kilimo kwa mpango aliouleta, na kama utafuatwa unaweza angalau ukapunguza kidogo adha tulio nayo. Tunawaiombea serikali yetu ile kwa ubunifu, maana kwa kweli hali sio rafiki. Tuna makali ya maisha, inawezekana hata hapa wengine hatujui tukitoka tutakwenda kula nini. Wako wengine mpaka sasa hatujalipa ada za watoto na hatujui mambo yatakuwaje. Na leo ni siku ya marejesho, Nao ni changamoto nyingine. Tuna hofu ya hali ya hewa, joto la kutisha. Tuwapongeza hata mliovaa suti, Mungu awabariki sana. Personality has no weather.
Kama sivyo, hata kuvaa shati lenyewe ni ule ubinadamu tu, lakini joto la kutisha. Tuna misukosuko ya kisiasa, sio hapa kwetu tu, dunia nzima, na athari zake zinatufikia hata huku. Tuna magomvi maeneo maeneo, mtu na mtu, mahali pa kazi, wafanyabiashara. Orodha hii inaweza kuwa ndefu sana. Mambo haya na mengine ni ushahidi tosha kuwa tunahitaji nguvu ya pekee ili tuweze kuvuka salama. Nguvu hii inapatikana tu katika maombi tuombayo katika jina la Yesu. Nguvu zetu tu hazitoshi, akili zetu tu hazitoshi. Mahali pengine hata fedha si jawabu, elimu si jawabu. Tunahitaji nguvu ya pekee kuingilia mazingira haya ambayo inapatikana tu kwa maombi tuombayo katika jina la Yesu. Yesu ameomba, nami nawasihi Wakristo wapendwa, tujijengee tabia ya kuomba. Baadhi ya waombaji wameamua kwenda ama msituni au mlimani kwa ajili ya maombi, na hii sasa imekuwa kama ni fashion, watu kwenda mlimani kuomba. Si jambo baya kama lengo ni kutafuta mazingira ya utulivu, na kama bila kiwango hicho cha utulivu huwezi kuomba, basi unaweza kufanya hivyo. Lakini kama mlima unapewa umuhimu wa kiroho, kwamba ukienda mlimani Mungu anakusikia zaidi, utakuwa umepotea, hauko sahihi. Ila kama utafuta mazingira ya utulivu na umeona mlimani kutakupa utulivu, maana mazingira ya kuomba ni yako wewe. Hakuna mazingira yanayomzuia Mungu kukusikiliza. Hata kelele zetu hazimzuii Mungu. Kelele zinatusumbua sisi, lakini hazimsumbui Mungu. Kinachomsumbua Mungu ni dhambi tu, mazingira ya dhambi tu ndio yanamsumbua, lakini hivi vingine hana shida navyo. Unaweza ukaomba ukiwa popote na Mungu anasikia. Muhimu kuomba kwa imani katika Yesu Kristo na kujitakasa kwa njia ya toba kabla ya kupeleka maombi yetu kwa Mungu. Imani katika Yesu Kristo inatupa uhakika kwa Mungu anatusikia na Mungu anapenda na anaweza kutusaidia. Hiyo ni imani, na lazima tuwe na imani hiyo tunapoomba, tukijua kwamba Mungu alikwisha kusema kupitia mwana wake Yesu Kristo kwamba ikiwa mtoto atamwomba mzazi mkate, hawezi kumpa jiwe, na akimwomba samaki hawezi kumpa nyoka wala boromondo. Na ikiwa sisi wadhaifu tunafanya kwa uaminifu kwa watoto wetu, Mungu ni mwaminifu zaidi. Tukimwomba kwa imani na kwa toba ya kweli, Mungu anaweza kubadilisha mambo yakawa mambo mema. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa huo ni wito wa kwanza, kuomba kwa jina la Yesu, kutenga muda wa utulivu kuomba, kuzungumza na Mungu, kupeleka haja zetu mbele ya Mungu. Jambo la pili ni sauti iliyotoka kwenye wingu ikisema, huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Katika Injili tuliyoisoma, wanafunzi wa Yesu walisikia sauti ikitoka kwenye wingu inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Ndugu wapendwa, katika ulimwengu huu wa sasa zipo sauti nyingi ambazo zinasikika katika masikio yetu. Tunapaswa kufahamu kuwa sio kila sauti tuisikiayo ni sauti ya Mungu, hata kama wanaosema wanadai kuwa wametumwa na Mungu. Na mara nyingi wako watu ambao ni mashujaa wa kumsingizia Mungu kwamba asema Bwana wa majeshi. Baadhi ya sauti zimebeba roho za uongo na udanganyifu uliokithiri, ambao mwisho wake ni majuto na kuangamia. Yaelekea baadhi ya watu leo wanavutwa na sauti hizo kuliko kusikiliza sauti ya Yesu. Katika Yohana 10, Injili ya Yohana mlango wa 10, anazungumza vizuri jinsi ambavyo kondoo wanasikia sauti ya mchungaji na kwamba sauti ya mgeni hawataisikiliza, hawataifuata. Lakini inaelekea kondoo wa leo wanafuata kila sauti.
Ujumbe uliojaa katika baadhi ya madhabahu ni juu ya utajirisho, mafanikio bila Yesu wala bila toba, mafanikio bila kufanya kazi ni utajirisho tu, utakuwa tajiri. Na utajiri umeweka kwenye vigezo viwili tu, magari na nyumba, magari na nyumba. Na mimi siamini kwamba kila mtu atanunua gari. Nashukuru Mungu kwamba wote hawana magari, sijui tungepaki leo wapi hapa. Ingekuwa kazi kweli kweli. Na siamini kwamba kila mtu atajenga nyumba. Hapo unapoishi ndio nyumbani kwako, patunze tu vizuri. Kwa tusijenge baraka katika magari na nyumba tu. Mungu anatubariki, hata afya tulio nayo ni baraka. Mazingira ya amani tulio nayo ni baraka. Watoto tulio nao ni baraka. Mwenzi wako wa maisha ni baraka. Kwa tuna baraka nyingi ambazo Mungu ametupa. Kuna sauti zinatuita kupokea upako kwa njia ya vitu na sio kwa njia ya kumwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mahubiri yanayokaza imani na toba ni machache sana. Mengine yamejaa bla bla tu za vitu vitu, keki ya upako, maji ya upako, nyoka wa upako na vitu vya jinsi hii. Ndugu zangu, tunaambiwa tumsikie Yesu, tutulie, tumsikie Yesu, tuachane na sauti za propaganda. Na inaelekea watu wengi Mungu amesahau anwani zao, kwa barua zao zinapitia kwa watu wengine. Baadhi ya Wakristo hawataki kumsikia Mungu, wanataka kuambiwa jinsi ambavyo Mungu amezungumza na watu wengine kuwaletea wao ujumbe, na hii ni hatari sana. Imefika mahali mpaka kiwango cha sadaka Mungu anamfunulia nabii akwambie wewe utatoa kiwango gani, na usipotoa utakufa. Huyo Mungu hakujui wewe. Kwani Mungu asikwambie wewe katoe? Mpaka amwambie yeye akuletee wewe habari kwamba anajua umepokea pension yako, na anakuambia pension hiyo uliyopokea Mungu amekuambia milioni 20 utanipa mimi. Ni utapeli mtu. Mungu akitaka kusema atasema na wewe, sio na yeye. Akwambie wewe, na akija kwako mwambie na msubiri Mungu aje aniambie mimi. Bwana asifiwe. Sauti za udanganyifu ziko pande zote. Ni kweli kuwa tuna watumishi wa Mungu waaminifu na wenye ujumbe wa Mungu, lakini pia wako ambao wanakwenda mbio pasipo ujumbe waliopewa na Mungu. Soma Yeremia 23:21, anasema wanakwenda mbio lakini hawana ujumbe wangu. Yesu Kristo ametufundisha kuwa ni muhimu kupima kila roho. Ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Kipimo kinatokana na neno la Mungu linalofungua mlango kwa ajili ya Roho Mtakatifu kujenga imani na nguvu ya utambuzi kwa kila sauti. Bila Roho Mtakatifu tutachukuliwa na kila upepo unaovuma na mwisho wake ni kilio na kusaga meno. Na hii ni changamoto ya pili. Changamoto ya kwanza ni uvivu wa kuomba. Changamoto ya pili ni uvivu wa kusoma neno la Mungu. Watu wengi wana mahubiri ya watumishi lakini hawana neno la Mungu, maana hakuna nafasi ya kusoma neno la Mungu. Wakristo wapendwa, lete na wito kwenu, ni muhimu sana kusoma neno la Mungu. Pasipo neno la Mungu tutadanganywa. Pasipo kulisoma neno la Mungu tutapotea, tutakosa nguvu na Roho Mtakatifu hawezi kupata nafasi ndani mwetu, maana hata toba haitakuwepo bila neno la Mungu. Ni muhimu sana kutenga muda wako binafsi kulisoma neno la Mungu, na katika neno Mungu atazungumza na wewe, Mungu atakufundisha. Haleluya. Mara nyingi kuzungumza na baadhi ya Wakristo, kwa nini unafanya hivi? Anasema mtumishi amesema, mtumishi amesema. Na mtumishi akisema hawana mjadala, maana mtumishi amesema, ana nguvu kuliko Yesu. Kuna watu ambao wana watumishi ambao wana nguvu kuliko Yesu. Kama kufikiri ni uongo, nenda kakague simu yako. Kuna watumishi wangapi kwenye simu yako? Badala ya kupiga simu kwa Yesu, unapiga kwa watumishi. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya maombi. Yesu ni Yesu wetu sisi wote. Tuna haki ya kumwomba, Na akatupa mahitaji yetu. Tusimmilikishe Yesu kwa watu fulani kwamba huyu tu ndiye anaweza kuomba. Tumeambiwa tuombe kwa jina la Yesu. Usiposoma neno la Mungu utafikiri kwamba ni mtu fulani tu anaweza kuomba. Na ukisoma neno la Mungu utakuta kwamba mlango umefunguliwa. Sisi tunaamini juu ya ukuhani wa wote waaminio, kwamba tunaweza kumwomba Mungu kwa jina la Yesu na Mungu akatupa mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Ni muhimu kusoma neno la Mungu, ni muhimu kukusanyika kwenye makusanyiko yaliyopangwa vizuri. Tuna makusanyiko ambayo hayakupangwa vizuri. Sio kila kusanyiko linakufaa. Unahitaji kupima kwa makini ni kusanyiko lipi unalohudhuria. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wamama. Nawashukuru kwa kiu na hamu yenu ya kusikia neno la Mungu, lakini wengine mmepitiliza. Wakati huu ambapo kila weekend kuna kongamano, kila Jumamosi kuna kongamano, kuna mwanamke asiyepitwa na kongamano moja. Kila kongamano yupo, na kwa bahati nzuri wiki nzima yuko kazini. Jumamosi kongamano, Jumamosi nyingine kongamano, nyingine kongamano, nyingine kongamano. Unakaa na familia yako? Sikatai habari ya kongamano, lakini muwe na kiasi na ujue ni kongamano lipi unahudhuria na ni lipi huhudhurii na ni kwa nini. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine pia mnatoka kwenye kongamano na nasikia ushuhuda wenu. Oh, kwa kweli nimebarikiwa, haleluya, nimebarikiwa. Na hapo namuuliza nini ulichojifunza kwenye kongamano? Nimebarikiwa sana. Lakini nini umejifunza? Nimebarikiwa sana. Na ataendelea hivyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, habadiliki chochote, tabia yake ni ile ile, ni mkorofi kwa mume wake, hajali watoto, anatukana majirani, lakini amebarikiwa kweli na makongamano. Tunahitaji kumsikia Yesu na neno lake la uzima lituponye, tubadilishe, litugeuze tuwe wapya. Huyu huyu ambaye anabidii ya makongamano haendi kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, hata morning glory haji, hata fellowship haji, anahangaika huko akisikia Dodoma, na wengine wala hawana nauli wanachangisha. Alikuwepo baba mmoja jasiri kweli kweli, wengine mnamfahamu, alikuwa haachi kongamano, iwe Nairobi iwe wapi atakwenda, lakini siku zote anazurura, hafanyi kazi, na ataomba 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 mpaka apate nauli. Na wakati fulani akamfuata profesa mmoja pale Makumira, akamwambia, Bwana amenifunulia unipe nauli niende kwenye kongamano Nairobi. Anamwambia Roho amenifunulia. Na yule Marekani alikuwa mfalsafa, Profesa Manga anamfahamu, akamwambia na mimi Roho amenifunulia nisikupe. Alafu baba akakasirika, akamwambia mchungaji gani anamnyima mtu nauli ya kwenda kwenye kongamano? Na akamwambia Mkristo gani anakuwa ombaomba? Sipuuzi makongamano, lakini nataka ukienda kwenye kongamano urudi ukiwa na badiliko, upate kitu cha kukusaidia kukua kiroho, ili na wewe uweze kumsaidia mwingine. Umehudhuria makongamano miaka 10, hujaweza kumleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Wewe ni tasa, unahitaji kukua na kuzaa matunda. Haleluya. Niwakaribisheni kwenye vipindi vyetu vilivyoandaliwa vizuri, Morning Glory yetu kila siku. Tuanze pamoja na Bwana saa 12 mpaka saa 1. Hata wale wanaosikiliza kwenye redio saa hii na ambao wanafanya biashara zao hapo mjini, tunawakaribisha asubuhi na mapema saa 12 mpaka saa 1, tuanze pamoja na Bwana. Na washarika wote wa Moshi mjini mnakaribishwa, tuanze pamoja, utapata nguvu. Bila neno la Mungu na maombi, ndugu zangu, hatutatoboa katika ulimwengu huu wenye changamoto hizi zote. Tunamhitaji Mungu na nguvu zake. Tusipuuze sakramenti takatifu, mwili na damu ya Yesu. Wako ambao hawajabatiza watoto, tunahitaji watoto wetu wabatizwe, walelewe katika kicho cha Bwana. Na sisi tushiriki mwili na damu ya Yesu, lakini kwa toba ya kweli, na vyombo hivi vya neema vitugeuze maisha yetu, vilete mng'ao ndani mwetu, mng'ao wa Yesu Kristo, na vimpe Yesu nafasi ya kusema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye.
Maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, tuna mng'ao tunaoakisi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na maisha yetu yanakuwa nuru. Maana Yesu amesema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na kama sisi ni nuru ya ulimwengu, Yesu anapata ujasiri wa kusema huyu ni mwanangu. Tukikosa neno la Mungu na maombi, tutakuwa tumefunga mlango kwa Roho Mtakatifu kututumia na kutuhudumia, na hivyo tutadumu katika giza la dhambi ambalo ni kizuizi cha kuufunua utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Katika neno la Mungu, katika maombi na sakramenti, Mungu anasema na sisi. Mungu anajifunua kwetu. Mungu anatupa ujumbe, lakini tupate muda wa kutulia na kumsikia Mungu. Wakati mwingine tunaomba na baada ya kuomba tunaondoka, hatupate nafasi ya utulivu kumsikia Mungu. Tunataka kuzungumza tu, na unaweza kuleta katika picha ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Mtoto anafika kwa mzazi wake, anaeleza shida yake kwa baba au kwa mama. Baba, nakuomba 1 2 3, alafu anaondoka. Tungetazamia huyu mtoto baada ya kumweleza mzazi atulie, asikilize jibu la mzazi. Sasa Wakristo tunaomba, lakini hatupati nafasi ya kukaa na kumsikia Mungu, kutulia na kumsikia Mungu. Hata katikati ya ulimwengu wenye kelele nyingi, tupate nafasi ya utulivu kumsikia Mungu akisema nasi. Basi watoto wa Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye aliyesema nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Ni Wakorintho wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 6. Basi wapendwa watoto wa Mungu, twendeni tukaudhihirisha utukufu wa Mungu, kwa kuwa sisi tumeupokea mng'ao wa Kristo unaotufanya sisi kuwa nuru ya ulimwengu. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Naamini kwamba kila mtu amebarikiwa kadiri alivyofungua moyo wake. Asante mchungaji kwa kutumiwa na Mungu. Sasa ni muda wa wale wenye shukrani zao za pekee, fungu la 10.
Makuu aliyowatendea. Wengine mmeleta haja za mioyo yenu kwa Mungu na mmeleta mioyo yenu yenye shukrani nyingi. Mungu anasema nanyi kupitia neno lake na anatamka baraka kwa ajili yenu, sawasawa na Mwimba Zaburi ya 20, na neno la Mungu linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana ameokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu. Kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana, umuokoe mfalme, utuitikie siku tukuitao. Amen. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa watoto wako hawa ambao wamekuja katika madhabahu yako. Wengine wana shukrani nyingi kwako kwa sababu umewapigania katika maisha yao, katika kazi zao, katika ndoa yao, katika familia zao. Inawezekana wengine umewatibu magonjwa, Mungu amekuja kukushukuru. Wengine wana shukrani nyingine jinsi ulivyowabariki baraka za rohoni na za mwilini, lakini wengine wamekuja kukuomba mambo mengi. Inawezekana wengine wanahitaji kazi, wengine wanahitaji kutubu na kuokoka, wengine wanahitaji kupata watoto. Kila mtu ana haja za moyo wake. Bwana Mungu unayeangalia mioyo ya watu wako, katembelee mmoja baada ya mwingine kwa jina lake, sawasawa na neno lako, ukamjibu sawasawa na haja za moyo wake. Sisi tumekuja mbele zako tukiamini kwamba Mungu ni Mungu unayesikia, wanaamini kwamba ni Mungu unayejibu. Na Mungu umesema nasi kupitia neno lako kwamba tutenge muda wa kuomba na utatusikia na utatupa sawasawa na haja za mioyo yetu. Mungu nakushukuru kwamba umewasikia. Mungu nakushukuru kwa sababu utaenda kuwajibu. Mungu nakushukuru kwa sababu utakubali shukrani za moyo wao. Bariki watoto wao, bariki kazi za mikono yao, bariki familia, bariki kuingia na kutoka kwao, bariki kila mmoja sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda ukiwa umebarikiwa na Bwana.
Pamoja na watakatifu wote kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wanangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisheni sana katika darasa la Kipaimara, mahali ambapo mtafundishwa ili muweze kulifahamu neno la Mungu vizuri na muweze kuwa wanafunzi wazuri wa Bwana Yesu. Kwa mtahudhuria mafundisho kila siku ya Jumamosi katika Biblia yako. Pili ni kitabu cha nyimbo Kumwabudu Mungu. Tatu ni kitabu cha mwanafunzi Furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana. Tunaomba ushirikiano wenu kwanza kuwapatia watoto hawa vifaa. Tunawaombeni sana. Kuna utaratibu wa familia nyingine, mtoto anapobarikiwa mdhamini anamnunulia Biblia. Na kwa kuwa walimu wanafahamu kusoma na kuandika, watoto watakuwa wanaandika notes. Kwa hiyo wakifika nyumbani, angalia daftari la mtoto wako ameandika. Tunaomba mawasiliano kati yenu na sisi, na nitoe wito kwa walimu wote walioko hapa. Kuna tabia ya walimu kuambia watoto waje shuleni Jumamosi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwaombee watoto wote tusimame.
Mungu, tunakushukuru kwa kulianzisha kanisa na kuliongoza kwa Roho Mtakatifu wako. Twakusihi tujalie hekima yako ya kimbingu, vipawa na uwezo wa kulilea kundi hili kwa mafundisho ya neno lako. Tunakusihi Bwana, utupe muda kama wachungaji, wainjilisti na maparishionera, lakini pia pale nyumbani wazazi wafanye wajibu wao, ili sote tukue katika neema yako na kukushuhudia ulimwenguni kote. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uenee popote. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usituache majaribu,
Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie uso akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nawatakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wapendwa, nitangaza ya kwamba darasa la Kipaimara mwaka wa kwanza kwa mwaka huu wa 2023 limefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tujifunze kwa furaha.
Na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunakushukuru kwa neno lako la uzima siku ya leo ambao Mungu limetukumbusha kutenga muda wa faragha pamoja na wewe. Lakini Mungu umetukumbusha pia kuisikiliza sauti yako, kusikiliza neno lako, na kwa njia ya maombi kujua unatuambia nini kwa habari ya maisha yetu, unatuambia nini kwa habari ya imani yetu, ili tuweze kukua, tuweze kubadilika pale ambapo tunapaswa kubadilika, lakini pia imani yetu iendelee kuzidi. Mungu, tunakushukuru kwamba kupitia neno lako la leo utatufanya kuwa nuru ili tuweze kung'aa katika mioyo yetu, lakini pia tuweze kung'aa katika nyumba zetu, tuweze kung'aa katika ujirani wetu, ili Mungu tufukuze giza lolote la yule mwovu, kwa sababu sisi ni nuru. Tunaendelea kuweka mikononi mwako mahitaji ya watoto wako. Mungu, kuna wengine wamekuja katika ibada hii wagonjwa, kwa mkono wako wenye nguvu ukawaguse, mfalme wa amani. Wengine tumewacha nyumbani wagonjwa wamelala vitandani mwao, wengine wako mahospitalini. Bwana, tembea kwa nyumba baada ya nyumba nyingine, kitanda baada ya kitanda, Bwana, useme neno moja kwa ajili yao, kwa sababu umesema umekuja tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Natamka uzima kwa ajili yao, natamka afya kwa ajili yao Bwana, ili waweze kusimama tena na kuja kukuabudu katika roho na kweli. Wengine wamekuja katika ibada hii na wengine wanatusikiliza kwa njia ya redio Bwana, wana mahitaji mbalimbali. Wengine watoto wao wanahitaji ajira, wengine wana changamoto za kiuchumi, wengine wana shida za ada za watoto wao au kulipa kodi, wengine Mungu wamefarakana na wewe. Wote tunawaweka mikononi mwako, kila mtu kwa haja aliyoleta mbele zako, kwa jinsi anavyokuhitaji Bwana, ukamjibu sawasawa na mapenzi yako. Lakini tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tukileta maombi yetu kwako kwa habari ya hali ya hewa. Mungu umesema tukiomba utatupa. Tunakusihi Mfalme, uangalie joto ambalo limezidi katika dunia ya sasa. Inawezekana tumehusika, tunaomba utusamehe. Lakini Mungu, kwa sababu wewe ni baba yetu, tunakuja mbele zako ili tupe mvua ya kiasi tunapoanza kuandaa mashamba yetu Bwana, ukaonekane, lakini pia utupe jua la kiasi na utupe kadiri ya mapenzi yako. Mungu, tunaendelea kusogea mbele zako tukileta wale ambao pia wamepatwa na msiba, wenye mafadhaiko Bwana. Kipekee tunakumbuka Mkristo mwenzetu ambaye ametwaliwa kutoka maisha haya. Tunamkumbuka Gift Moshi ambaye Mungu familia yake ina huzuni na sisi sote tuna huzuni. Tunaomba ee Mungu kalete faraja katika familia ile, ukawape nguvu mpya Bwana. Kipindi hiki cha changamoto wakakuone wewe tofauti na siku zingine, kwa sababu wewe ndiye kimbilio lao na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Lakini pia tunaweka mipango yote ya mazishi ili Mungu kaonekane. Tunaendelea kusogea mbele zako kwa habari ya wengine ambao wana huzuni, ambao tuwafahamu kwa majina, lakini wewe unawafahamu Bwana. Tunaomba kuwatulize kwa neno lako, ukaonekane katika maisha yao na changamoto wanazopitia kipindi hiki Bwana, ili walete tumaini lao kwako. Mungu.
Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa kibali cha kufanyia ibada inayomtukuza. Tunawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Waimbaji wa kwaya zetu zote, asanteni sana kutumia vipawa vyenu vizuri. Wazee wa sharika, asanteni kwa huduma yenu. Tunamsihi Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita, atulinde tunapoanza tena wiki nyingine. Tunakwenda katika majukumu yetu ya siku kwa siku, wengine katika masomo, wengine shughuli za kuzalisha mali. Tunamsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. 247 na mwandama Bwana.